Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunachoma, tunachoma, tunachoma moto, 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 moto wa damu ya Yesu, moto, moto, moto wa damu ya Yesu, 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 unashuka, unashuka, unashuka kwa jina la Yesu Kristo, unashuka moto, unashuka moto, unashuka moto, unashuka moto, unashuka moto, unashuka moto, unashuka ukombozi, moto, unashuka ukombozi kwa jina la Yesu Kristo, moto. Yes. Moto huo, moto huo, kwa jina la Yesu Kristo, moto, moto, moto huo, moto, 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 moto wa damu ya Yesu Kristo, moto, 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 moto wa damu ya Yesu, moto, moto wa damu ya Yesu Kristo, moto, moto wa damu ya Yesu Kristo, moto, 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 moto unakula, moto unameng'enya, moto unabomoa, moto unakuta, moto wa damu ya Yesu Kristo, moto unashuka, moto, moto unashuka kwa jina la Yesu Kristo. Yes.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa KST TV, kipindi chetu kizuri cha habari na uinjilisti ndani ya channel yetu mpya ya YouTube. Hapa kama unavyoona ni Mungu anavyofungua watu wake. Mtoto huyu alikuwa amefungwa na nguvu za giza ambazo zilikuwa zinamtumikisha kwa muda mrefu sana, lakini hapa tunaona jinsi Mungu anavyoshughulika naye. Mungu anaendelea kumtumia Bishop Edward Kalinga pamoja na mchungaji Mama Kalinga, ambapo kwa sasa hivi ni huduma ya maombi na maombezi ndani ya kanisa la Sinai Tanzania ambalo lipo Kimara Temboni. Kanisa hili ambapo watu wengi wanakuja kwa ajili ya kupokea uponyaji, wengine wanafunguliwa vifungo mbalimbali. Hapo unapoona Mungu anaendelea kutenda miujiza na Mungu anaendelea kufungua watu. Ninapokuletea habari hizi moja kwa moja kutoka eneo la tukio, jina langu naitwa Samson Simon, lakini pia napenda ufahamu ya kwamba taratibu hizi za kufunguliwa, Mungu anamtumia mtumishi wake, hatumii domitri ya aina yoyote, na maanisha hatumii maji, hatumii kitu chochote, anatumia damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika msalabani. Mtoto huyu unayemuona hapa amefungwa na nguvu za giza na imefikia hatua mpaka amechoropoka, na maanisha amechoropoka madhabahuni na kukimbia nje, kule amefanya kufuatwa na watu tena akaletwe ndani.